To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Julai 5 mwaka 2024, tunakuletea kurasa za magazeti tukipewa nguvu na Premier Bet ambao hawa wanakuambia wamekuja na maboresho ya website yao ambayo sasa hivi inaonekana kiusasa zaidi. Lakini pia kupitia Premier Bet unapata uhakika wa kuweza kushare mkeka na ndugu jamaa na marafiki pale ambapo unabeti, lakini pia huo huo mkeka ambao wewe umebetia, basi unaweza ukatumia zile kodi kuweza kumtumia ndugu jamaa na marafiki mwingine ili naye aweze kushare mkeka ambao wewe umeweza kubetia. Hizo ni habari njema kutoka pale Premier Bet, mabingwa hawa wa kuweza kubeti mtandaoni. Lakini pia unaweza kutembelea vituo vyao vya kubetia ambavyo vinapatikana karibia nchi nzima, kila ofisi, kila mkoa ambako wanapatikana. Lakini pia nikukumbushe kwamba kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Katika meza magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Extra, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Tanzania Leo. Na moja kwa moja nakuletea kurasa za magazeti nikianza na gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kama kata kiu ya michezo na burudani. Na katika gazeti la Mwanaspoti katika siku hii ya leo kuna habari picha hapa ikinamuonesha ambaye anahusishwa kuwa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba hapa boli limo. Kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba hapa boli lipo kutua leo. Kamili Gado anarejesha kocha Yanga da, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Kutua leo Kamili Gado anamrejesha kocha wa Dar es Salaam Yanga Afrika da, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Chama apokelewa kifalme Yanga, Chama apokelewa kifalme Yanga. Aziz Ki Dickson Job wafunguka watatu wapewa thank you, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Lakini pia leo kuna ratiba ya Euro ambako Ureno ataweza kuipiga dhidi ya Ufaransa majira ya saa 4 za usiku, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika vita ya kikapu da yaanza upya, vita ya kikapu Dar es Salaam yaanza upya. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Matola kocha msaidizi, huku Mwezi akiwa ni mdhamini wa video. Lakini pia yupo Redo ambaye ni kocha wa viungo pamoja na kocha mwingine ambayo ni Daira ambaye ni kocha msaidizi pia, linaandika gazeti la Mwanaspoti likionyesha safu nzima ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambaye kocha mkuu amekwisha kuripotiwa kuweza kutua na atatangazwa hivi karibuni. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti linaandika 7 ni idadi ya wachezaji ambao wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kuwapa thank you, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha ikimuonesha mchezaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba Sport Club yashusha beki kutoka Afrika Kusini. Simba yashusha beki kutoka Afrika Kusini, huku Oxigesi yampa ubalozi Shilole. Na habari nyingine inaandika nyota ligi kuu kuunga mkono simama na wajane Ifakara, huku habari nyingine ikiandika Kibabage ajitia kitanzi Yanga na Tanzania DR Congo kundi moja AFCON 2025, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 3. Gazeti la Machinga Sport linaandika Barcelona kuweza kumuuza beki wa Uruguay, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia Hili ni gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mpya ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika kocha mpya Simba aja na wasaidizi, kocha mpya Simba aja na wasaidizi. Mgunda Matola wakati wakalia kutikavu, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 22 na ukurasa 9. Gazeti la Spoti Tanzania Leo linaandika Taifa Stars kuzivaa na DR Congo jine, lakini pia kufuzu AFCON 2025, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 9. Gazeti la Spoti Tanzania Leo linaandika Ten Hag aongeza mkataba katika kikosi cha Man U, huku mapro watatu Yanga kumfuata Okra na Manji kusomewa dua leo Jangwani. Habari nyingine inaandika Ibenge aipa tano Yanga kuweza kumnasa Chama, linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti la Spoti Uelekeo, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia habari hii imeweza kuambatana na habari ambayo inasema Ndumbaro aipongeza Vodacom kuweza kumuunga mkono Dr. Rais Samia, yaingia ubia na Simba kuweza kuwekeza katika soka la vijana. Wekundu wa Msimbazi waendelea kushusha vifaa, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 6. Gazeti la Spoti Uelekeo linaandika Yanga Azam yaingia vitani, Yanga na Azam FC zaingia vitani, Okra yametimia, Mwamnyeto bado yupo sana, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 9. Gazeti la Spoti Uelekeo linaandika Ausem nitafurahi kurejea katika nchi ya Tanzania. Lakini pia habari nyingine inaandika Uholanzi Uturuki zatinga robo finali, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikiwaonyesha hawa ni baadhi ya viongozi katika serikali ya Tanzania, na habari hii inaandika makundi ya AFCON haya hapa Tanzania pamoja na DRC Congo. Huku habari nyingine inaandika Kinana mgeni rasmi tamasha la Krishna leo. Huku habari nyingine ikiandika Mandonga Maugo kumaliza ubishi Julai 28, linaandika gazeti la Taifa Tanzania. Huku katika ukurasa 6 likiandika Mkwasa Chama kumpa wakati mgumu Gamondi. Huku habari nyingine ikiandika PSG yatajwa kuweza kumhitaji au kuhitaji saini ya Rashford, na Harmonize kupatana na Diamond Platnumz kutamshusha kibiashara, linauliza gazeti la Taifa Tanzania. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa huko Euro, na habari hii inaandika bilioni 50 kutumika kuweza kukarabati uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Huku habari nyingine ikiandika Metacha Mauya watemwa katika kikosi cha Yanga Afrika, California aitosa Arsenal, huku Dele Alli ajifua. Na habari nyingine inaandika Foden amwaga awaaga mashabiki, na ratiba ya Euro leo hii ambako Hispania dhidi ya Ujerumani ni majira ya saa 1 za usiku, lakini pia Ureno dhidi ya Ufaransa ni majira za saa 4 za usiku. Kombe la Copa America Argentina dhidi ya Ecuador majira ya saa 10 za usiku. Na unaweza ukatia mkeka wako kama ni wewe ni mdau wa kubeti kupitia kampuni bora ya kubetia ambayo ni Premier Bet. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili linaandika Simba kufanya usajili kuendelea kushusha vyuma, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Augustine Okra, lakini pia yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, na habari hii inaandika Okra atemwa katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, Huku Taifa Stars DRC kundi moja AFCON 2025. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Simba ya bomoa Super Sport, Simba ya bomoa Super Sport, linaandika katika ukurasa 9. Na habari nyingine katika gazeti hili inaonyesha ratiba ya Euro robo finali ambako Euro 2024 ambayo ni kesho, Hispania kuweza kupiga dhidi ya Ujerumani saa 1 usiku, Ureno kuweza kupiga dhidi ya Ufaransa saa 4 za usiku, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Warioba, lakini pia habari hii inaandika Warioba Chadema afunguka utekaji, Warioba Chadema afunguka utekaji. Wakati Jaji Warioba akisema matukio hayo yanazua hofu kwa wananchi, baraza la vijana Chadema laja na mapendekezo ya hatua ambazo zinapaswa kuweza kuchukuliwa kuyakomesha moja kwa moja, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanachinga linaandika wananchi wajeruhi askari kwenye sherehe huko Rombo. Aliyechoma picha ya Rais Samia akosa faini aenda jela, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika kauli ya Mazrui kwa Dr. Mwinyi yazusha jambo. Huku habari nyingine katika gazeti la Mwananchi kiandika abiria ndugu sasa kufuatilia basi likiwa safarini. Na habari nyingine inaandika sababu za wanawake kuweza kuota ndevu, mbinu za kuepuka zimeweza kuoneshwa katika gazeti la Mwananchi ukurasa 12 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga, wao kikwambia sauti ya wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hii ya Machinga linaandika Benki Kuu yaamua riba kuwa 6%. Benki Kuu yaamua riba kuwa 6%. Ni bodi ya wakurugenzi uamuzi wa kamati ya sera ya fedha, huku benki ya NMB yaipiga jeki shule thamani za milioni 10. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Dr. Dimwa asisitiza viongozi kuifuata miongozo ya katiba CCM. Dr. Biteko awataka wataalam kutafsiri uchumi wa bluu, linaandika gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni baadhi ya watendaji katika serikali, na habari hii inaandika BOT yaridhishwa na uendelee na kuendelea kuimarisha uchumi wa Tanzania, sema ni kutokana na utekelezaji wa sera thabiti za kukuza uchumi, ya bakiza riba ya mabenki 6%, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9. Rais Nyusi akutana na Rais Mwinyi, wateta ampa mwaliko, huku Tanzania Katari kushirikiana kukuza sekta ya utalii, na Biteko hifadhini viumbe kuweza kulinda mazingira. Huku habari nyingine katika ukurasa 6 ikiandika NSC yaja na mkakati wa kuweza kubadili na kukabili majanga kwenye kilimo. Serikali ya wahakikishia umeme vijijini vya Mwangazi Kidungunyasi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Huku katika ukurasa 10 linaandika wanajeshi 25 wahukumiwa kifo Kongo. Na habari nyingine naandika UVCCM kuzindua kampeni maalum ya vijana kesho, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti hilo la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo linaandika gwiji la habari Tanzania, uchumi wazidi kuweza kuimarika, uchumi wazidi kuweza kuimarika. BOT yataja sababu 4 za riba mikopo yake kubakia 6%, ikitilia ataja sifa 5 kuwavutia wawekezaji, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 9. Huku Dr. Mwinyi asifu uhusiano wa Tanzania pamoja na Msumbiji. Katika ukurasa 4 linaandika thamani NSSF yaongeza 77%, huku Dr. Biteko ataka tija ya mikutano, na aliyemkashifu Rais Samia jela miaka 2. Huku katika ukurasa 6 ikaandika mahakama yomba behewa kesi ziendeshwe SGR. Katika ukurasa 9 ninaandika gazeti hilo, huku bosi mpya Dawasa kwanza na Kigamboni, na balozi tuheshimu uhuru wa kujieleza.
Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Mwenda akuta maagizo 6 TRA, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 9 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru Kweli Daima. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na rais wa Msumbiji, na habari hii inaandika serikali yatoa maagizo ulinzi rasilimali baharini. Ni muhimu kuweza kuhakikisha ulinzi na usalama wa baharini kuwa usafiri majini na kuzuia shughuli haramu baharini. Kila mmoja ashiriki ili tupate matokeo chanya. Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko asema hayo maneno. Lakini pia habari nyingine naandika Mbeto CCM ipo tayari kuweza kumpokea Nasoro Mazrui, huku JKCL ilivyookoa maisha ya mtalii. Na habari nyingine inaandika Tanzania yafanikiwa kuweza kudhibiti biashara haramu za viumbe pori. Na habari nyingine inaandika hapa kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan na mgeni wake ambaye ni Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi wakiwapungia mikono wananchi katika uwanja wa ndege wa kimataifa Abedi Amani Karume jijini Zanzibar jana. Habari hiyo imeweza kuandikwa katika ukurasa 9. Gazeti la Uhuru Kweli Daima linaandika vijana wachangamkie fursa treni ya SGR, BOT kuendelea na kuendeleza ukomo wa riba ya 6%, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Huku UWT yaipa tano serikali kukuza mtaji wa wazawa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 6. Na mpaka kufikia hapo sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Lakini pia tunapewa nguvu na Premier Bet ambao hawa ni mabingwa wa kutoa odds bomba, lakini pia kupitia online wale ambao wanabeti kwa simu huko nako kuna website bomba ambayo imeweza kuboreshwa ikiwa na masoko mengi zaidi. Lakini pasipo kusahau Premier Bet una beti mkeka wako, lakini pia kupitia zile kodi unaweza ukashare mkeka wako kwa ndugu jamaa na marafiki. Ungana nasi mwanzo mwisho. Asante na kwaheri.